Wapi ukurasa ngapi kitabu cha leo? Ukurasa ngapi? 57 ndo mwaka aliozaliwa Al-Bahri. 57 ulipiga kura wewe? Utapigaje kura 57 hata kuzaliwa sio kama ushazaliwa. Ulikuwa unanyonya basi. Kuwanyonya watu tunajua unawadhulumu wewe. Haijaruka bado. Haijaruka bado. Sawa, ndo ilipotakiwa, si anahitimu mafunzo akachukua shahada. Sisi tumefundisha wangapi? Na sisi tumefundishwa. Kuna watu waliotatu wanasali, tuwafanyie subira kidogo. Au nyinyi mko sawa? Aya, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i mursalin Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-muntajabin al-ghurril mayamin. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama mlivyonikumbusha, tunasoma kitabu hiki cha Alwajizu fi Usul al-Fiqh cha al-Ustadh Dr. Wahbat Az-Zuhaili, ambaye ni rais wa qismu al-fiqh al-islami wa madhahibihi, mkuu wa kitivo cha sheria za Kiislamu na madhehebu yake katika chuo kikuu cha Damascus. Nadhani sio tena sasa, labda ameshastaafu au vipi, lakini kwa sababu ni zamani kidogo mambo haya tunayoyasema, lakini amefanya kazi hizo, na tuko kwenye ukurasa wa 57, somo ambalo tulikuwa tunakwenda nalo, ad-dalilu rabi'u, hoja ya nne ya kutengeneza sheria za Kiislamu, alqiyas, kulinganisha. Kulinganisha jambo ambalo halijatajiwa hukumu yake katika sheria kwa jambo ambalo tayari hukumu yake imeshatajwa katika sheria, ili kutengeneza uwiano na kutoa hukumu ya aina moja. Na tunaendelea katika ukurasa wa 57, tuko kipengele cha kwanza nafikiri, au tuko cha ngapi? Cha kwanza? Nasullahi ta'ala ala tahrimi al-khamri, au ikiwa ni nassa kwa fi'lu al-madhi, na ndio inayopendeza. Nassa Allahu ta'ala ala tahrimi al-khamri wa huwa sharabu al-muskiru al-muttakhadhu min ma'i al-inabi an-nayyi ghairi al-matbukhi bin-nari fil aya. Amesema wazi Mwenyezi Mungu mtukufu juu ya kuharamisha mvinyo, wa huwa sharabu, nacho ni kinywaji, almuskiru, chenye kulewesha, almuttakhadhu, kinachotengenezwa, min ma'i, kutokana na maji, la inabi, ya zabibu, annayi, mbichi, zabibu mbichi, ghairi almatbukhi, ambazo hazijapikwa, binari, kwa moto, fi aya, katika aya ifuatayo. Kwa hivyo hii ndio wine. Wine inatengenezwa, inaitwa wine. Na hapa Tanzania maarufu sehemu ya kutengeneza wine ni Dodoma. Dodoma wine ndio maarufu. Na sasa hivi duniani kuna wine za aina mbili. Kuna wine na kilevi, kuna wine ambayo haina kilevi, inakuwa kama Ribena, kama juice ya zabibu. Iko ambayo haina kilevi na iko ambayo ina kilevi. Hii ni ile yenye kilevi. Fi aya, katika aya ifuatayo, innamal khamru wal maisiru, hakika mvinyo na kamari, wal ansabu, na kuabudu viguzo, wal azlamu, na kupiga mabao, yani kufanya ramli, rijsun, hayo yote ni uchafu, min amali shaitan, katika vitendo vya shetani, fajtanibuhu, basi jiepukisheni navyo, la'allakum tuflihuna, ili mpate kufanikiwa. Hiyo ni aya ya Qur'ani na ni maarufu, inapatikana katika Suratul Maida ambayo ni sura ya 5, Suratul Maida katika mpangilio wa sura za Qur'ani, na hiyo ni aya ya 90. Wa adraka almujtahidu, na akagundua mwenye kujitahidi, anna illata tahrimi, kwamba chanzo cha kuharamisha hiya alaskaru, ni kule kulevya, almudhhibu lilaqli, kuna kuondoa akili, bihukmi aladati, kwa hukumu ya desturi, walghalibi, na ni mara nyingi. Wako watu anaweza kunywa asilewe, ama kutokana na damu yake au kutokana na mazoea, lakini bado pamoja na kwamba damu yake hailewi au mazoea yake anachelewa kulewa, lakini bado pombe itakuwa ni haramu. Swala la kulewesha na kutokulewesha sio jambo la msingi kwa kila mtu, ikishakuwa kwa kawaida tu. Wako watu wanapigwa risasi na hawafi, Anapona kwa sababu kadha wa kadha, pengine imempata mahala kidogo pana nafuu, au imempata mahala pabaya, lakini matibabu yamewahi kumsaidia. Lakini hatuwezi kuchukulia kuwa mpiga risasi hana kosa, kosa litabaki pale pale pale. Tumefahamiana vizuri hapo? Na yuko mtu anaweza kutukanwa asikasirike kwa sababu ya mazoea, pengine ni wachukuzi hao wa bandarini, au pengine watu ni watani, au pengine ni mambo ya mpira, watu wanatukanana. Kama Dar es Salaam pale ndio kabisa mjini, matusi mengine ni ya kawaida tu. Lakini je, maana yake tusi halitakuwa tusi tena kwa sababu aliyetukanwa hajakasirika? Litabaki kuwa tusi vile vile hata kama anayetukanwa hajakasirika. Na matusi mengi ni ukweli, matusi mengi ni ukweli, matusi machache ndio uongo. Kwa sababu mtu kwani akikitaja kiungo cha siri kasema uongo, lakini ndio katukana kwa sababu hakitakiwi kutajwa hadharani. Kwa hivyo kwa vyovyote itakavyokuwa, hata kama kuna baadhi ya watu hawalewi wakinywa hizo pombe, lakini madhali zinalewesha kwa desturi yake, basi itakuwa vile vile ni haramu. Ndio kusomesha jamani, mvumilie. Wa fi hadha madharun wa mafasidun, na katika hili kuna madhara na maharibifu kathiratu mengi, dinia wa duniawia, ya kidini na ya kidunia, sihia wa ijtimaia, ya kiafya na ya kijamii. Kuna madhara kidini na kidunia na kiafya na kijamii. Kwa mfano asema ka iqa'i aladawati, kama kusababisha uadui, walbaghdai, na chuki, baina nasi, baina ya watu, wa ilhaqi dharari, na kuleta madhara almuakkad, ya uhakika, tibian, kiafya, bisharibi, hata kwa mnywaji mwenyewe, na hasa kama anatumia vinywaji vikali, na hasa kama hali vizuri. Na ndio aghlabu ya watu wanaokunywa vinywaji vikali wanakuwa hawapendi kula, matokeo yake wanaumiza vitu vya ndani, figo, ini. Wako wengine wanatoboka maini, wako wengine mafigo yanaharibika na mambo kadha wa. Thumma wajada almujtahidu, kisha akakuta mwenye kujitahidi, anna liskara, kwamba kulewa, yatahaqaq, kunapatikana, bitanawuli, hata kwa kupata la shiribati lukhra, vinywaji vingine, almutakhadhati, vinavyotengenezwa, min alhububi, kutokana na nafaka. Ndio laga zote hizi, bia nyingi zinatengenezwa kutokana na nafaka, na aghlabu ni ngano, wheat, ngano ndio inatengenezwa sana bia. Kwa hiyo inatengenezwa kutokana na nafaka. Walfawaki, na matunda, nyingine zinatengenezwa kwa matunda, papai, mtama. Mtama ni nafaka, papai, mabibo ya korosho, na siku hizi hata embe wanasema wanatengenezea, nanasi wanatengenezea, ndizi wanatengenezea, hata muhogo ishafika mahala sasa watu wanatengenezea, na viazi, Pampers zitatengenezewa, magazeti, lakini vile nafikiri vinachanganyiwa tu, si moja kwa moja kwa moja. Hata kinyesi kinatengeneza. Hichi kinyesi cha binadamu kinaweza kutengeneza kinywaji cha ulevi. Mnashangaa sana kwa sababu watu wa msikitini si watu wa mtaani. Uhuni dawa, muulizeni Kazoba na Badru pia muulizeni, mwingine anayajua. Ala kul hali, dawa katika kujua, sio katika kuyapata. Kwa hivyo inatengenezwa kwa vitu vingi siku hizi. Idha sarat muskiratan, yatakapofikia kuwa yanalewesha. Muhogo vile vile unatengenezwa. Kwa hiyo almusammatu bin nabidhi, nayo ndio inaitwa nabidhi au laga au bia. Fayakunu nabidhu, basi itakuwa bia mulhaqan, imeunganishwa bil khamri, na mvinyo, fi hurmati tanawuli, katika uharamu wa kunywa au kupata. Wa arkanu hadha alqiyasi, na nguzo za kiasi hichi tulichokitumia hapa, alkhamru aslun, mvinyo ndio asili, kwa sababu tayari tumekuta Qur'ani imeshahukumu mvinyo kwenye aya ile ya sura Al-Maida pale, innamal khamru. Wanabidhu, na bia ndio far'i, tawi, ambayo wakati Qur'ani inateremka duniani hakukuwa na bia, kwa sababu hakukuwa na kiwanda cha kutengeneza. Maanake bia lazima itengenezwe na kiwanda, na ulimwengu ulikuwa bado haujatawaliwa na viwanda. Kwa kweli ni jambo jipya. Mpaka Qur'ani inamaliza kuteremka duniani hakuna bia, kuna mvinyo tu au pombe za kienyeji. Walhukmu al-asli al-mansus alayhi, na hukumu ya asili iliyotajwa waziwazi kwenye sheria, tahrimu ni uharamu. Walillatu aljami'atu, na chanzo kinachokusanya baina al-maqisi wal-maqisi alayhi, baina ya kile kipimwa na kipimiwa, hiya aliskaru, ni kule kulewesha ambako kunapatikana katika yote mawili. Kwa hivyo hata ukipatikana udongo ambao mtu akinusa analewa, Itakuwa kunusa udongo huo ni haramu. Hata ikipatikana perfume kwamba mtu angejipaka analewa, basi perfume hiyo itakuwa ni nini? Haramu. Kwa sababu swala sio kitu, swala ni matokeo ya matumizi ya kitu. Na hata kama baadhi yake watakuwa wanalewa na baadhi hawalei, bado itakuwa ni haramu, kwa sababu swala sio mtu, swala ni kile kitu chenyewe na kazi yake kinavyofanya. Ndio maana wanazuoni wengi wakaja wakatoa msimamo haya makuberi, magudka, siku hizi hamna sana, yamepungua kwa kweli, au bado yako Dubai. Imekuwa marufuku zile kwa sababu pia zinasababisha kensa katika ulimi na mdomo. Ni mchanganyiko wa vitu vingi humo ndani, lakini mtu anatia mdomoni kama ugoro vile, alafu anapata msisimko mkubwa katika mwili, alafu anatema, na yale mate yake ni uchafu mkubwa, madoa ni zaidi kuliko tambuu, magutka na makuberi, Na yanasababisha wakati mwingine mtu kuanguka na mambo kadha wa kadha. Na kama mtu hapati choo akipiga ile, basi asikae mbali na choo, maanake kama atatoa upepo, nzi kwanza ndio watakaoanza kufa. Kwa hivyo lina matatizo. Kipengele cha pili, manu nabii sallallahu alayhi wasallam alqatila min alirthi biqawli, au manaa, tuchukue kwa fi'l almadhi, manaa an-nabii sallallahu alayhi wasallam alqatila min alirthi biqawli, amemzuia Mtume sallallahu muuaji asirithi kwa kauli yake aliposema la yarithu alqatilu, anayeua harithi. Yani ikiwa mtu amemuua mzazi wake, basi mtu yule aliyemuua mzazi wake hatopewa nini? Mirathi ya yule mzazi. Na kama mzazi atamuua mwanawe, vile vile mzazi huyu hatopata mirathi ya yule mwanawe. Na ikiwa mume atamuua mkewe ni hivyo hivyo, na ikiwa mke atamuua mume ni hivyo, na ndugu hali kadhalika, kwa sababu itakuwa kaharakisha jambo kabla wakati wake. Kampasua kuku kutoa mayai, wakati angesubiri mayai akatagwa, kamkosa kuku na mayai hakuyapata katika hali yake inayostahili. Kwa hivyo ukiharakisha mirathi unanyimwa wewe mirathi. La yarithu alqatilu, harithi yule aliyeua, aliyemua, anayetarajia kumrithi. Wal illatu hiya istijalu shay, na chanzo cha sheria hii ni kuharakisha jambo kabla awanihi, kabla nyakati zake. Umeliharakisha jambo kabla ya nyakati zake, usubiri afe yeye au ufe wewe ndio upate mirathi. Sasa una haraka ya nini? Na tukiwaachia watu namna hii itakuwa hatari. Mtu akishakuwa na mali ataogopa zaidi wale wanaotarajiwa kumrithi kuliko wasiotarajiwa kumrithi. Ikiwa hatujawa wakali katika sheria hii, watu watauana. Kuna mzee mmoja alikuwa tajiri mkubwa sana katika sehemu fulani kwenye dunia hii, akafika miaka 70 ndo kwanza na nguvu. Miaka 80 akaenda akaoa mwari, ana nguvu kabisa. Watu wakamwambia, mzee, wanao wanataka kurithi mali hapa, wewe wanakuona hufi, wanakuja kukuua. Kafika miaka 90 bado anaendesha baskeli. Akashauriwa na wanasheria, bora hii mali uanze kuigawa kwa watoto. Ambaye wanangu, wewe utakuwa na hiki, wewe utakuwa na hichi, uwapunguze ile tamaa ya kwamba lini baba atakufa, lini baba atakufa, watakuua hawa. Kwa hivyo akaanza kuandikia mali mapema wale wanawe ili apate salama. Binadamu sisi tulivyo, hata kwa wafalme linatokea wakati mwingine kwamba mtu kashafika miaka 80 hafi, na mtu anayotaka kurithi ufalme anaona da, nitakuja kufamie kabla ya yeye. Kwa hivyo wanashauri, na mara nyingi wanapitisha sheria kwamba mtu akifika miaka 80 kwenye ufalme atabaki mfalme kwa jina tu, lakini kazi zote zitafanywa na yule mrithi wake, ili kile cheo aanze kukifanyia kazi yule mrithi, japo kwa huyu bwana mkubwa bado yuko hai, ili kuondoa hiyo tamaa ya kusema hafi hafi hafi, kwa nini asife? Mara wanatengeneza mazingira ya kumpeleka. Ndio binadamu tulivyo, tuna roho za kila aina. Kuna watu hata sisi mashekhe, anaona shekhe anafundisha tu anafundisha, lini na mimi nitakaa pale kwenye kiti kile nifundishe na makamera amenizunguka? Ngoja tumtafutie kashfa, au ngoja tumpige ndumba, au ngoja tumfanyie vya kumfanyia. Kuna watu wako namna hii. Usifikiri watu wote wana akili namna moja, lakini sisi wengine tumesubiri sana ndio tumefika hapa tulipofika. Tumesubiri sana, wamepukutika waliopukutika, wameshindwa walioshindwa, ndio tumekuja. Hatukutaka kufanya haraka. Tungetaka haraka tangu miaka 25 ningekuwa mimi niko kwenye mamembari kama au 30, lakini balaa. Tumefahamiana?
Subiri na wewe utafika wakati wako, utakabidhiwa. Wewe soma tujifunze, tutakupisheni tu, tukitaka tusitaki. Twendeni. Wengine hata hawataki nafasi, lakini wengine wanatamani waje wao, sisi tuondoke. Tutaondoka bwana, sio na haraka. Kila kitu na wakati. Basi fayuaqabu bihirmani, ataadhibiwa kwa kunyimwa kile anachokitaka. Akikiharakisha pia ataadhibiwa kwa kunyimwa kile anachokitaka, kwa sababu tukimruhusu kukipata watu wataona hii ndio njia, tuwapeleke ili sisi tupate nafasi. Watu wa michezo wanajua kwa wachezaji wana tabia ya kurogana. Ikiwa mchezaji hapati namba, anakwenda kwa mganga kumpiga ndumba yule anayepata namba ili aumwe akacheze yeye. Wanafanya hivyo baadhi. Na hii bahati mbaya imeingia kwenye mambo ya uongozi, imeingia kwenye mambo ya vyeo, imeingia kwenye mambo mengi sana, hata katika mambo yetu baadhi wasiokuwa na imani haya ya dini wanafanya. Mungu atustiri, atuepushe. Na kila mtu wakati wake ufike afanye lile alilojaliwa. Wa hadhihi illa, tuna chanzo hichi mutahaqiqatun kinapatikana fi qatli almusa lahu, hata kumuua anayehusiwa, lilmusi, kwa yule aliyehusia. Fatuqasu alwasiyatu fi rai aljamhuri, na utakisiwa basi utalinganishwa wasia katika rai ya walio wengi, ghairi shafiia, tukiona mashafi ala alirthi, kwenye mirathi, halat alqatli, katika hali ya kuua. Fayumnau almusa lahu, atazuiwa aliyehusiwa vile vile alqatil aliyeua, min alwasia, kupata wasia, kama yumnau alwarithu alqatilu min alirthi, kama anavyozuiwa mrithi aliyeua katika mirathi. Hadithi haikutaja habari za wasia, hadithi imetaja habari za mirathi, na tofauti ya mirathi na wasia iko wazi kwamba mirathi inakuja kugawiwa baada ya mwenye mali kufa, tena atake asitake, atake asitake, maana ni formula maalum ya kugawa nini mirathi. Lakini wasia utagawiwa baada ya yeye kufa kwa vile alivyotaka yeye, kwamba nataka mali hii gaiwe hivi gaiwe vile, au fulani apate thuluthi, fulani apate sudusi mathalan. Kwa hivyo katika wasia kuna amri na utashi wa yule anayekufa. Katika mirathi hakuna amri wala utashi kwa yule anayekufa. Sasa mfano mtu kasema mimi nikifa 1/3 ya mali yangu apewe mtu fulani ambaye wala si mrithi, pengine ni shemegi yake, mjomba wa wanawe, pengine walishirikiana katika kulea watoto na nini, akasema yeye atapata mjomba wenu. Sasa yule mjomba naye ni lofa, kila siku zikienda anamuona yule mzee hafi tu, shemegi hafi tu, anakwenda kumuua kisirisiri ili aipate ile theluthi moja ya nini ya mali. Yeye si mrithi, yeye alikuwa apate kwa wasia, na hadithi inazungumzia anayerithi akiua atakosa, lakini tutalinganisha na anayepewa wasia naye akiua atakosa, kwa sababu maana ni ile ile moja, kaliharakiza jambo kabla ya wakati. Tumefahamiana vizuri hapo? Ingawa lile la wasia halijatajwa na sheria, ili la mirathi ndio lilotajwa na sheria, kwa maana hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi. Kwa hivyo kiasi maana yake nini? Kuchukua lile ambalo halikutajwa na sheria ukalifananisha na lile lilotajwa na sheria, ikiwa mantiki yake ni moja, maana yake ni ile ile ile, ili halikutajwa lile limetajwa, ukalinganisha, ndio una hukumu namna hiyo. Na tumesema wako watu hawataki kiasi, pamoja na hawa masoksi waliokuja sasa. Sasa zikifika kesi kama hizi ndio wanaanza kubabaika. Hati dalil, anaitafuta aya haioni, anaitafuta hadithi ya Mtume salam kwenye jambo lile haioni, anakuja kukuta rai ya wanazuoni kwa njia ya kiasi, lakini ndio linalinganishwa jambo. Twende tusogee. Harama Nabii salam alkhitba ala alkhitbati, Mtume salam kakataza posa juu ya posa. Hii naomba itiwe kisra, khitba ala alkhitba, khe uitie kisra, khitba sio khutba ala khutba, khitba ala khitba, posa juu ya posa. Kuna khutba ndo kama hizi tunazotoa kwenye memba, na kuna khitba manake ni posa, kwenda kupeleka maneno kwa ajili ya kuomba mtu aweze kuruhusiwa kuoa hapo mahala, ndio inaitwa nini? Khitba au posa. Na wako wanaotumia shin posha, lakini si sana. Ni mnatumia hiyo posha eh? Kuposha sio kuposa eh?
Na kulisha kuku mnasemaje? Kuposhea. Na huyo mtu unayekwenda kumposea unasemaje? Kuposha au kumposhea naye vile vile. Basi kwa hivyo mnapata utata baina ya kuposhea kulisha kuku na kuposhea kumpelekea mtu. Si tatizo, lakini ndio lugha yako, maneno yanatumika katika maana zaidi ya moja, si tatizo lolote. Na kweli yule unakwenda kumposhea, si unakwenda kumlishia bwana, ili apate chakula, si ndio? Haijapotea sana, Ziko la haja hizo katika matumizi, posha, posa, Lakini wengi wanatumia posa. Khitba ala alkhitba, posa juu ya posa. Mtume kaikataza. Posa juu ya posa ni vipi? Kuwa unajua mwenzako kapeleka posa, halafu na wewe unapeleka yako hapo hapo, mtashindanishwa, nani kapanda, nani kashuka, nani king'ang'anizi, unakwenda kumharibia. Subiri, kama atakubaliwa basi, kama atakataliwa ndo uende wewe, kwa sababu unaweza kwenda wewe ikawa sababu ya yule kukataliwa kwa ajili ya mlinganisho, kwamba huyu labda ana nyumba, ana gari, yule kakodi, ana baskeli, Vigezo ambavyo vitakuwa si vya msingi sana, utakwenda kuvisababisha na kupeleka competition, ushindani katika maeneo. Kwa Mtume sallam kakataza. Mana an-nabii sallam amekaharama Rasul sallam, Mtume kaharamisha al-khitba ala al-khitbati, posa juu ya posa. Ukisikia mwenzako kaposa, subiri kwanza. Akikataliwa ndo nenda wewe, akikubaliwa ndio basi tena mzigo ushautoka. Faqala, akasema Mtume sallam, la yabi ba'dukum ala bai'i ba'd wala yakhtub ala khitbatihi, asiuze mmoja wenu juu ya mauzo ya mwenziwe, wala asipose juu ya posa yake huyo mwenziwe. Mambo mawili yakakataza. Kuuza juu ya kuuza ni vipi? Unamwona mwenzako anauza samaki, anazungumza na mteja, unamsogelea, unamwambia usinunue huko, njoo nunua kwangu. Hana samaki wazuri huyo, mimi na samaki wazuri. Na wakati mwingine wanafanya hivi, akishamuona tu anauza hivi, yeye anakaa nyuma na wanyanyua watu. Kwa yule mteja anatupa jicho kule, wale wamenona hawa, anageuka anakwenda upande mwingine. Haitakiwi, mwache amalizane naye, wamekubaliana sawa, hawajakubaliana ndio tangaza yako wewe, kwa sababu vitu viwili hivi vinaleta uhasama, kufanya biashara juu ya biashara mwingine na kufanya posa juu ya posa ya mwingine, vinaleta uhasama baina ya Waislamu, na chuki zake zinaweza kuwa za milele. Kama si yule mimi nisingemkosa yule mwanamke, kama si yule mimi ningekuwa nishauza jambo hili. Kwa hivyo inaleta chuki, Mtume akakataa. Mawili haya yana nasi. Wal illatu, na chanzo cha kuwekwa sheria hii, yani ukatazaji huu na uharamishaji huu wa Mtume sallam, hiya idhaul bai'i, kumudhi yule mwenye kuuza, wal khatib, na yule mposaji, al awwal wa mwanzo, wa itharatu, na kuamsha hikdihi, chuki yake, wa taurithu, na kusababisha adawatihi, uadui wake. Kwa hivyo inasababisha uhasama baina yenu na ugomvi. Mtume kakataza. Wa hadha almaana, na maana hii mutahaqiqun, inapatikana vile vile fi ayi aqdin akhar, katika mkataba mwingine wowote, kastijari shakhsi ala stijari akhihi, kama mtu kwenda kukodisha juu ya kukodisha kwa mwenziwe. Kwa mfano, kuna milango miwili ya duka, ushamwona mwenzako anafanya mapatano na mtu, unakwenda kwa mlango ule si mzuri, uko kichochoroni, wangu uko barabarani. Tumefahamiana? Usiingie huko. Kukodisha gari ndo hawa watu wa madaladala ndo wanafanya sana, wanafanya sana, na wakati mwingine wanachukiana kwa kweli, hasa wale wa ruti moja. So unamwona mtu kapaki hivi, pana abiria, anakuja mwingine anakaa mbele, hii tunaondoka, tunaondoka dada, ingia huku, ya kwenda ustaz, tunaondoka hapo, utachelewa. Anampiga bao mwenzake. Wanafanyana sana hii. Na mara unamuona na mwingine naye anakwenda afu anamzinga mbele, huu anamzuia asipite, mnachelewa. Yanafanyika sana haya. Yote haya yanasababisha uhasama. Mtume sallallahu alaihi wasallam kayakataza kila mmoja afanye jambo lake kwa uwepesi zaidi bila kuudhiana na mwenzie. Basi fayahrumu, itakuwa haramu qiyasan ala tahrimi alkhitbati ala alkhitba, kwa kulinganisha na kuharamisha posa juu ya posa, lishirakima fi illati alhukmi, kwa kushirikiana katika mambo yote hayo kwenye chanzo cha hukumu, nacho ni kumuudhi mwenzako Muislamu. Baadhi ya wanazuoni wanasema ikiwa mfanyabiashara yule si Muislamu, fanya tu, kwa sababu hapa akasema la yakhtuba ala khitbati akhihi wala yabi ala bai'i akhihi, asifanye biashara juu ya biashara ya ndugu yake, au posa, au baadhi yenu kwa baadhi yenu, kasema manake ni Waislamu kwa Waislamu, wasio kwa Waislamu mwafanyie, lakini haipendekezwi kwa sababu madhali nyote duniani mnaishi pamoja, haitakiwi kujengwa nini chuki, hata kama si Muislamu, Yesu anatafuta riziki vile vile. Na hili la posa litatokea vipi kwa Muislamu? Linalotokea la biashara tu na kukodisha. Na si vizuri kufanyana chuki watu mnaoishi katika mji mmoja, katika nchi moja, katika eneo moja, kwa sababu iko siku utapata tatizo, nyumba itaungua usiku na jirani yako ndio yule umfanyia mambo hayo. Atasema okay, naye sikanifanyia ubaya na mimi namwachia aliungue jumba lake. Wataingia wezi na yeye ana simu, simu yako haina vocha. Badala ya kupiga simu polisi atasema sifanyi chochote na mimi sikanifanyia ubaya. Italeta faida gani? Si rai sahihi waliosema kuwa ati wasoko Waislamu tuwafanyie, hakuna. Binadamu yoyote asifanyiwe haya. Utu, madhali tunaishi pamoja, tuishi kwa amani na kwa mashirikiano katika ubinadamu wetu. Tumefahamiana vizuri hapo. Kwa hivyo utalinganisha tena mambo mengi zaidi ya hayo. Si lazima iwe tu posa labda na biashara tu, na manunuzi hali kadhalika. Kuuza msifanyiane hivyo, na katika kununua msifanyiane. Njoo nipe mie nitanunua kwa bei ya juu kuliko wewe unayemuuzia. Vile vile usifanye. Wauzaji wasifanyane na wanunuzi wasifanyane. Hata waposaji wasifanye, na wale vile vile wanaoposewa wasifanye. Kwa sababu anajua kwa mtu anataka kuposa kwa mwenzio, akaenda bwana we mwachaje kwangu huko asitoke, au unakwenda kuposa kule, kule kwenda kuposa kuna mtu watoto wazuri nao mimi huku. Kutiliana fitna kwamba fulani isiingie ndoa kule, ijiingie upande huu, pia hayafai yote kwa njia ya kiasi, kwa sababu mantiki yake ni ile ile moja, mnakerana, mnaudhiana, mnafanyana uhasama, hayafai yote. Sisi Waislamu bwana, kuna misikiti imejengwa humu na wafadhili wakubwa wakubwa. Sio msikiti mingine imejengwa na serikali za nchi za Arabuni. Kuupata uimamu wa msikiti huu, hey, mpaka upite juu na chini, upite kwa wakubwa, upite kwa wadogo, uhonge, ulishie, ufanye fitna, fulani hafai, yule na misimamo fulani, yule na hivi. Kwa sababu pana nini pale? Pana tonge. Na kupata nafasi ya kutoa hutuba hapo, hey, ukipanda wewe kwenye membar kuna watu wanakutolea mijicho hivi, atakuwa kapoa shilingi ngapi yule pale membar ile, hutuba ile. Na yule aliyekaa kwenye membar ile anainoa ile hutuba, anaijaza jaza, na hasa kama kapita mkubwa tena, wa ulil amri minkum, anaijaza jaza ile hutuba pale, anajipigia debe. Sasa matokeo yake ibada zinakuwa na mushkeli, hutuba inakuwa na mushkeli, madarasa yanakuwa na mushkeli. Mungu atuepushe bwana. Sisi tunataka hizi amali tupate thawabu. Hata haya makamera wakati mwingine yanababisha watu. Kuna mtu mmoja akanisimamisha njiani, Sheikh Msabah, wewe unawalipa shilingi ngapi watu wa makamera wale? Kila kamera nakutoa wewe. Nikamwambia kawaulize wao. Mimi siwalipi na wao hawanilipi, lakini kawaulize wao. Mimi wala sijawaita mimi watu wa kamera hata siku moja, nakakwambia. Hata siku moja sijaiita kamera mimi katika darasa yangu. Lakini kuna watu wanafikiri kwamba mimi labda nalipwa au nawalipa watu wa kamera. Wakiniletea chochote nitapokea, lakini si kwamba tunalipana. Wala hatuna mkataba wote. Hatuna mkataba wote. Sasa kuna mwingine anaona kwa nini yeye hatokei kwenye vyombo vya habari. Sisi mashehe, Ibilisi anatuchezea. Kwa hivyo nendeni na kwingine bwana, isionekane kwamba mimi peke yangu ndo ninafanya mambo haya. Twendeni. Harama al-Qur'anu al-Karim al-bay'a waqta nidai li salati al-jum'a. Qur'an tukufu imeharamisha biashara wakati wa adhana au wito wa sala ya Ijumaa. Na tunasisitiza hapa ni ile adhana inayomweka khatibu kwenye membari, sio ile adhana ya kwanza, adhana ya pili, ile adhana inayompandisha khatibu kwenye nini? Kwenye membari, ndio idha nudiya lis-salati min yaumil jumuati fas'au ila dhikrillahi wadharul baya. Hii adhana ya pili, kwa maana ya kwanza kabisa ile ya saa 6:30 wakati Qur'an inateremka haikuwepo, na wakati wa Mtume salam haikuwepo, na wakati wa Abubakar radhiallahu anhu haikuwepo, na wakati wa Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu haikuwepo. Imekuja wakati wa Uthman ibn Affan, naye ni khalifa.
Na tena basi yeye aliweka muadhini sokoni, sio msikitini. Ile adhana ya kwanza alimtengenezea kijukwaa sokoni, aadhini kuambia watu kuwa leo ni Ijumaa, anzeni kufunga funga tena, isije kuwa ile adhana ya kumpandisha khatibu kwenye membari ndio inakutoa wewe sokoni. Na yeye kafanya kiasi cha adhana ya mwanzo ya alfajiri katika mwezi wa Ramadhani kwa ajili ya kula daku. Kwa hivyo akaona ile ilikuwa ni ya kuwashtua watu wale daku, maana adhana ya mwanzo vile alfajiri lengo lake ilikuwa ni daku, na ndio maana wengine wanaileta katika Ramadhani tu, mwezi wa kawaida hawaileti tena. Akachukulia na Ijumaa kufanyia kiasi yeye, na ndio maana yako madhehebu ya Kiislamu hayana adhana mbili ya Ijumaa, wana adhana moja tu, lakini kuna wengine wanazo mbili kwa kuchukua ya Uthman. Sasa adhana tunayozungumza hapa iliyotajwa kwenye Qur'ani ni ile adhana inayompandisha khatibu kwenye nini? Kwenye mimbar, ndio hii hapa. Kwa hivyo harama al-Qur'an karimu al-bai'a waqta nidai li salati al-jum'a fi qawlihi ta'ala ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya li salati min yawmi al-jum'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul, na acheni biashara. Suratul Jum'a hiyo aya ya 9. Wal illatu, na chanzo ni nini cha kukatazwa? Hiya tashaghulu bil bai'i anis salah, kujishughulisha na biashara ukaacha sala. Hilo ndo tatizo. Ile ya mwanzo huachi sala kwa sababu bado watu hawajaanza kushughulika na mambo ya ibada, lakini inakuandaa. Kwa hivyo ikiwa chanzo ndio hicho, wa hadha inda jamhuri ghairu alhanabila, na hichi kwa wanazuoni walio wengi ukiondoa watu wa madhhabi ya Hanbali, mutahaqiqun fi ayi aqdin, inapatikana katika mkataba wote au biashara yote au amalin akhar, au kazi yoyote, kalijarati warahni walkitabati, kama uandishi, kama kukodisha, kuweka rahani na uandishi, fayakunu mamnuan, vyote vitakuwa vimekatazwa, litawafuri illati man'i albai, kwa kupatikana chanzo cha kuzuia biashara. Isiwe wadharul bai'a, acheni biashara, basi ni biashara tu. Fundi muhunzi aendelee na manyundo yake kwa sababu yeye hafanyi biashara. Au mpika supu aendelee kupika supu kwa sababu bado hajaanza kuuza. Au mshona nguo aendelee kushona kwa sababu yeye hafanyi biashara. Au anawezeka nyumba aendelee kuwezeka kwa sababu yeye hafanyi biashara. La hasha. Pale pametajwa biashara, lakini kitu chochote kile kitakachokushughulisha wewe ukaacha kwenda kusali, basi kitakuwa sicho. Tumefahamiana vizuri hapo? Pana jambo moja tu linajitokeza kwa wakati mwingine kwenye maswali kwamba ikiwa Ijumaa ziko mbili katika eneo hilo, kuna moja wanaanza mapema, moja wanachelewa kidogo, na we ni mwenye kusali ule msikiti ambao wanachelewa, na we unataka umalizie jambo lako dogo tu hapa, unaweza kulimalizia hili kwa sababu ukifika kule itakuwa bado hawajapanda kwenye membari, au usilimalizie kwa sababu hapa pa karibu tayari itakuwa kishapanda kwenye membari. Hilo lina mjadala kwa wanavyuoni. Tumefahamiana eh? Haya, twendeni. Kwa hivyo hayo yataingia yote katika njia ya kiasi, na uvuvi na ukulima vyote vitafanyaje? Vitaingia. Ukurasa wa 58, arkanuhu, nguzo zake kiasi. Kiasi ina nguzo, kwamba unafanya kiasi lazima uzingatie vitu vya msingi ambavyo vinaitwa nguzo. Ya'tamidu alqiyasu ala arkanin arba'a, kiasi kinategemea nguzo ngapi? Nne. Hiya nazo ni hizi: al-aslu, msingi au shina kwa neno jingine, walfar'u, na tawi, walwasfu, na maelezo, aljamiu, yenye kukusanya, baina al-asli walfar'i, baina shina na tawi, wa huwa al-illa, na ndio anaitwa illa. Kwa hivyo naweza kusema hii al-aslu walfar'u wal-illa. Hiyo illa ndo alwasfu aljamiu baina al-asli walfar'i wa hukmu al-asli, na kitu cha nne ni hukmu al-asli. Naomba ziwekwe namba kama ifuatavyo. Juu ya neno al-aslu iwekwe namba 1, juu ya neno al-far'u iwekwe namba 2, na juu ya neno al-illa kwenye sentence ya chini iwekwe namba 3.
Na juu ya neno hukmu al-asli iwekwe namba 4. Hivyo ndio vitu vinne vinavyotengeneza nini? Qiyas. Al-aslu wal-far'u wal-illatu wal-hukmu au hukmu al-asli. Hayo mengine ni maelezo ya ziada. Nairudia, ya'tamidu al-qiyasu ala arkanin arba'a. Qiyasi kinategemea nne nguzo, nguzo nne. Hii anazo al-aslu, shina, wal-far'u na tawi, walwasfu aljami'u baina al-asli wal-far'i, na maelezo yanayokusanya baina ya shina na tawi, wa huwa al-illatu, nayo ndio illa, wa hukmu al-asli, na hukumu ya asili. Hivi vitu vinne ndio vinatengeneza nini? Qiyas. Hebu tuteremke kwa mifano atakayoitaja huyu bwana, halafu tuone qiyasi kinavyofanya kazi kupitia hizi nguzo nne. Wal aslu, na asili, huwa mahallu alhukmi, ndio mahala pa hukumu, alladhi thabata bin nasi au alijma'i, ambayo imethibiti kwa dondoo ya aya au hadithi ya Mtume au makubaliano ya wanavyoni. Wa huwa alkhamru almuharramatu fi mithali tahrimi an-nabidhi qiyasan ala alkhamri, nao ni ule mvinyo ulioharamishwa katika mfano wa kuharamisha bia kwa kuilinganisha na mvinyo ambao ni ile pombe ya asili na pombe ya kisasa. Ndo yale ya kukwambieni watu wanaosema hati dalil, hati dalil, wanaweza kufika mahala katika hati dalil, nia yao ni nzuri, lakini njia yao ni mbaya, kwa sababu anaweza kukwambia mtu bia katika Uislamu haram halali, utamwambia haramu, atakwambia hati dalil, nipe hoja. Utamtajia innamal khamru, atakwambia kwani khamri ndio nabidh. Khamri ni kitu kingine na nabidhi ni kitu kingine. Hati dalil. Mwisho sasa utakosa hoja ya kumharamishia. Utakwenda kullu muskirin haram, kila chenye kulewesha haramu, hadithi ya Mtume. Atakwambia mimi nakunywa bia 4 silewi. Utamwambia nini? Unaona kazi? Tahadharini sana na hawa masoksi, wanaweza kukufikisha mahala pagumu ukashindwa kujitetea. Tumefahamiana vizuri hapo? Ilmu inakwenda mbali kuliko wao wanavyojaribu kwenda. Ukamwambia okay, bangi katika Uislamu halali haram, bila shaka Rasta atajibu vizuri zaidi kuliko mimi swali hili. Ukimwambia haram, atakwambia mtu hati dalil. Ukimletea innamal khamru, atakwambia kwani khamri ni bangi? Bangi si khamri, bangi ni majani, khamri ni maji. Kullu muskirin haram, kila chenye kulewesha haramu, hadithi ya Mtume. Kwamba mimi navuta nyongo 20 na ingine nazitia kwenye rasta na niko pale pale sawa sawa, siumbi. Nikisha kupiga pilau ya harusini ndo kabisa, utasemaje? Kwa hivyo tahadharini na masoksi, tuende vizuri katika kuelewana na kujiongeza katika elimu. Haya, kwa hivyo hilo tumelisema. Anasema itakuwa ndio asli. Walfar'u huwa almahallu alladhi, na tawi ni pale ambapo lam yarid fihi nasun wala ijma, haikuja ndani yake dondoo, kwa maana hakuna aya iliyosema neno hilo wala hadithi ya Mtume sallam sahihi iliyosema hivyo wala ijma wala makubaliano wanazuoni, hakuna mahala iliyosema hivyo. Wa huwa fi mithali sabiq an-nabidh, na katika mfano utangulia ndio hiyo bia haikuwepo wakati wa Mtume wala wakati wa masahaba wala wakati wa matabina wala matabi tabina. Kwa hivyo kama ni hivyo, hakuna makubaliano yote juu ya jambo hilo. Alitokea mwanachuoni mmoja Misri kule akatoa fatwa kusema bia ni halali. Ilikuwa kazi kubwa. Na kwa hivyo hati dalil, hati dalil, hati dalil. Mwisho hata kokeni wataihalalisha waseme ni halali, kwa sababu iko wapi hoja? Twendeni. Walillatu, na chanzo kinachounganisha sheria zote mbili, hiya alwasfu alladhi bunia alayhi hukmu al-asli, ni yale maelezo ambayo yamejengewa juu yake hukumu ya asili. Wa fi mithali almadhkura aliskar, nayo katika mfano uliotajwa hapa ni kule kulewesha. Madhali kitu hichi kinalewesha, kitaingia kwenye uharamu kwa sababu ya kule kulewesha. Na hata kama baadhi ya watu ni masugu hawalewi, bado tutachukua hukumu ya walio wengi wanalewa hawalewi. Tumefahamiana? Na kwa hivyo hata ukiwa unachoma makaratasi alafu ukanusa unalewa, itakuwa haramu kwako wewe unaolewa kwa makaratasi.
Wa hukmu al-asli, na hukumu ya asili, huwa al-hukmu shar'i, ndio ile hukumu ya kisheria, alladhi warada bihi an-nass, iliyokuja kwenye dondoo aya au hadithi au ijma'i au makubaliano wanazuoni, fil asli, katika ule msingi. Wa yuradu ta'diyatuhu, na inakusudiwa kuvushwa, au nakluhu, au kuhamishwa, ila al-far'i, kwenda kwenye tawi. Kuvushwa au kuhamishwa kwenda kwenye nini? Kwenye tawi. Tunaivusha kutoka kwenye asili kuleta kwenye hili tawi ambalo ni jambo jipya. Wa huwa fil mithali sabiq, nayo katika mfano wetu uliotangulia, tahrimul khamri, kule kuharamisha ile pombe, tunavusha kutoka kwenye mvinyo kuja kwenye bia. Ama alhukmu alladhi yathbutu fil far'i bil qiyas, ama hukmu inayothibiti katika tawi kwa njia ya kiasi, wa huwa fil mithali almadhkur tahrimu nabidhi, ambayo katika mfano uliotajwa itakuwa ni kuharamisha bia. Fa hiya thamaratul qiyas, ndio tunda la kiasi, walaysa ruknan fihi, si nguzo ya kiasi. Haya ndio matokeo ya kiasi, ndio majibu ya kiasi. Kama vile 2 na 2 4. Kwa hivyo hisabu iko 2 na 2, ile 4 ni jibu la ile hisabu ya 2 na 2. Kwa hivyo hili ni jibu la ile hisabu tulioifanya, na kwa hivyo hili jibu halitiwi katika nguzo za nini? Za kiasi, linakuwa ni matokeo ya nini? Ya kiasi. Haya anatusaidia. Wayattadhihu dhalika, na linakaa wazi jambo hilo, bimithalin akhar, kwa mfano mwingine, tusibaki na mfano mmoja tu. Huwa tahrimu lasnafi ribawiyati sittati, kuziharamisha zile aina za kiriba sita: aldhahabu walfidda walburru walshairu waltamru walmilhu. Fi lhadithi, katika hadithi, adhahabu hapa ni fedha ya kimataifa, walfiddatu na fedha ya ndani, yani local and foreign currencies ndio zinakusudiwa hapa. Dhahabu zamani ilikuwa ndio pesa ya kimataifa kama ilivyo dola sasa hivi. Kwa hivyo ilikuwa sarafu ya zamani ikitengenezwa kwa dhahabu inatumika popote duniani, na ile inayotengenezwa kwa fedha inatumika kila nchi na fedha yake. Na ndio maana sisi tukawa tuna lile tukuilita fedha, wizara ya fedha, waziri wa fedha. Mzee aliwahi kuwa waziri wa fedha. Unaona fedha tunaita fedha, yani pesa, kwa sababu pesa ya ndani ilikuwa zamani inatengenezwa kwa fedha kabla noti hazijachapishwa, na fedha ya nje inatengenezwa kwa dhahabu ile inayozunguka dunia nzima. Kwa hivyo wakisema dhahabu na fedha, anakusudia pesa za kimataifa na za kitaifa. Walburru na ngano, washairu na shairi. Shairi ni ngano aina maalum, ngano nyekundu. Burru ni ngano inaweza kuwa nyeupe au inaweza kuwa rangi ya njano. Ziko aina ya njano na aina nyeupe, ndio burru. Lakini shair inakuwa rangi nyekundu, na hii shairi inakuwa na bei zaidi. Kama sisi tunaojua mambo ya njiwa, akiwa mweupe sio sanaa, anakuwa na bei zaidi kuliko koko, kuliko hudhurungi lile la chocolate na chafuchafu. Kuna mweusi kabisa utafikiri kunguru, halafu mweusi ana madoa madoa, halafu kuna lile la hudhurungi la chocolate chocolate, nalo vile vile kuwa na madoa madoa wakati mwingine. Halafu kuna yule mweupe safi kabisa. Sasa yule mweupe anakuwa na thamani ya juu kuliko hao wengine. Hata kuku, so kuna kuchi, kuchi atakuwa na thamani tofauti na hawa wengine. Kwa hivyo na hapa shair ni ngano, lakini ya grade 1, ya daraja la juu, ina thamani tofauti na ile bur ni daraja la pili. Watamru na tende, walmilhu na chumvi. Chumvi zamani ilikuwa kitu kigumu sana, cha thamani sana wakati ule, enzi hizo tabu kuipata chumvi ilikuwa. Fil hadithi, katika hadithi, hadhi alasnafi, aina hizi za vitu, aslu ndio msingi. Lakini wadhurratu walurzu, na mahindi na mpunga, walful na kunde au maharage, na wengine wanaziingiza njugu mathalan, kwa mfano, almaqisatu alaiha, zinazokisiwa juu yake, far'un ni tawi. So Mtume sallam hakutaja habari za mahindi wala habari za mpunga wala habari za njugu, hakutaja karanga. Tumefahamiana? Hakutaja vitu hivyo Mtume sallam, kwa sababu kwa wakati wake kule kwao havikuwa maarufu. Kwanza mpunga unahitaji maji mengi sana, na Arabuni ya jangwani haina mabonde ya kutosha ya kulima nini mpunga, na unahitaji maeneo yenye tope tope kidogo hivi na nini, kule kuna mchanga mwingi. Na mahindi vile vile hayakubali zaidi, hata mtama si sana. Kwa hivyo hakuutaja mtama, hakutaja mahindi, hakutaja mpunga. Na ndio maana zile hoja zetu tunawaambia wale jamaa wengine wanaokataa kiasi kwamba wao wanasema katika zakatul fitri Utoe chakula tu, usitoe pesa. Haya, tunawauliza kwa nini? Wasema wakati wa Mtume sallam pesa zilikuwepo, lakini hakutoa, katoa chakula tu. Ambia vizuri, chakula gani alitoa? Alitoa ngano, na kuna wakati alitoa tende, na kuna wakati alitoa maziwa ya mgando. Nyie mnatoa chakula gani? Mpunga. Kwa nini mnatoa mpunga, msitoe ngano? Mnafanya kiasi. Kama ni mpunga, hati dalil, lete hoja. Si umeng'ang'ania hoja? Kwani Uislamu haukuwa na watu sehemu mbalimbali? Kwa nini asiseme na mpunga? Na mpunga kwani duniani ulikuwa haupo? Misri wamelima mpunga miaka na miaka. Tumesoma hapa sura min hati sahaba, watu wamekwenda Iraki wameukuta mpunga. Sasa kwa nini mpunga siutaje Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ikiwa mahodhi ya wakati wa Mtume sallam yalitengenezwa kwa mafundi waliotoka Iraki, ndio wakatengeneza ile makulataini. Tena kwa nini asiutaje mpunga wa watu wa Iraki? Kama hakutaja, kwa nini nyie muutoe? Hamtoi ngano? Na ndio alioitaja. Kwa sababu kiasi kipo, watu si wanatumia. Halafu umekwenda mfano nchi za Wahindi hawali chochote, wanakula dengu siku ile, utatoa nini? Wewe si dengu? Kama wanakula dengu toa dengu, kama wanakula desi toa desi. Ndio chakula chao. Jambo la msingi ni kile chakula kikuu kinacholiwa pale. Ukiwa kuta watu wanakula ugali wa muhogo, je, siku ya sikukuu asubuhi unaanguka ugali wa muhogo, utafanyaje? Wape huo ugali wa muhogo, si ndio chakula chao, unga wa muhogo. Haya, twendeni. Ala kula hali ni mambo ya kujifunza katika kusoma. Mathalan almaqisatu alaiha, watakuwa wamekisiwa juu yake, far'un itakuwa ni tawi. Wal hukmu huwa tahrimu riba fiha, na hukmu ni kuharamisha riba ndani ya vitu hivyo visizidiane. Wal illatu inda alhanafi wal hanabila, na chanzo cha kuwa hivi vitikizidiana itakuwa ni riba kwa mahanafi hiya alkailu, na mahambali ni alkailu, wal waznu ujazo na uzito, inda tihadi jinsi, inapokuwa jinsi ni moja, basi kama mtapima kwa uzito, uzito uwe ule ule, kama mtapima kwa ujazo, ujazo uwe ule ule. Uzito ni kama vile ratili, kilo, ujazo kama vile pishi, kibaba, gunia, kopo, ndio ujazo, ndio alkailu. Alwaznu ni uzito na alkailu ni ujazo. Inaonekana katika dunia leo uzito ndio unatumika zaidi kuliko ujazo. Vibaba siku hizi nafikiri na pishi yamebaki kwenye mambo ya madagaa tu, au hata wenye madagaa wameshaacha. Wauza madagaa wanatumia vibaba na pishi mpaka leo hawatumii mambo ya mizani wao. Na mchele wa kibaba na pishi bado upo, siku hizi ni kilo tu. Unaona sasa. Kwa hivyo uzito sasa hivi ndio unatamba zaidi kuliko ujazo. Kwa hivyo lakini zamani anaweza kutumika yote moja. Wa inda Shafi'iyya wal Malikiyya, na kwa Mashafi na Mamaliki fi naqdaini, katika sarafu mbili, hiya thamania, ni ile thamani. Kule kwenye dhahabu na fedha ni thamani, kwa sababu vile vilikuwa vina thamini. Kwa hiyo mtakapouziana lazima mtizame thamani. Kwa mfano dola kwa dola au shilingi kwa shilingi lazima mtizame thamani, au shilingi kwa dola mtizame nini? Thamani. Sasa pesa ya Uganda ikija Tanzania na thamani gani? Pesa ya Tanzania ikienda Uganda ina thamani gani? Pesa ya Kenya ikija Tanzania na thamani gani? Tanzania ikienda Kenya ina thamani gani? Riali ya Omani kwa pesa ya Tanzania ni shilingi ngapi? Pesa ya Tanzania kwa riali ya Omani ni shilingi ngapi? Na dirham na riali ya Saudia na dola na paundi na kitu kama hicho. Mnakwenda kwenye thamani katika suala la nini? La pesa siku zote athamania. Watumu, na lishe au chakula, fil mat'umati, katika vyakula al-arba vinne albaqi, vilivyobaki, fi rai Shafiia, katika rai ya Mashafi. Walqut, na chakula kikuu. Qut ni chakula kikuu kile kinacholiwa sana na ule wakati wa chakula hasa kizito. Kama sisi desturi zetu ni mchana. Ndio leo tuko tunazungumza na wazee pale kwamba shughuli siku hizi katika nchi nyingine imekuwa karamu yake ni usiku baada ya salati lishai. Mnaalikwa harusi baada ya salati lishai, na unaanguka mpunga wa nguvu, pengine naanguka biriani ya ngamia baada ya salati lishai. Ole wako kama mchana ulijaza kitu tumboni, utatafuna vidole mpaka vikatike. Afa na aleki, ningejua nisingekula. Lakini na ukiipiga sana biriani ile asubuhi uamki. Kwanza kuondoka kule itabidi upakiwe, unyanyuliwe mguu mmoja baada ya mwingine kuingizwa kwenye gari. Sisi hatuna hayo. Sisi usiku tunakula vitu rahisi rahisi, vyepesi vyepesi, kutafuna tafuna.
Na ndio ile shughuli, kama hujaalikwa shughuli ya jamaa fulani, wao wanakupa sukari wanakula usiku. Na ziko baadhi ya nchi qut ni kile chakula kikuu. Desturi yetu sisi ni kula mchana, sio usiku. Hata siku za sikukuu sisi desturi zetu tunakula wapi? Mchana. Wako baadhi ya Waarabu wao kwao na baadhi ya nchi, siku ya sikukuu chakula kikubwa ni asubuhi, wakisha kumaliza sala Idi, kama ni bokoboko linaanguka bokoboko la kukata na shoka, kama biriani inaanguka biriani saa 2 asubuhi, moto moto. Ole wako kama hujajiandaa vizuri, utaiacha mwenyewe. Ziko desturi za watu namna hiyo, sisi ni mchana. Kwa hivyo alqut ni kile chakula kikuu. Walidikharu, na kuwekwa akiba, fi rai almalikia, katika mtazamo wa Imam Malik, kwamba hichi ni chakula kikuu na kinaweza kukaa akiba. Kwa mfano mpunga unaweza kukaa akiba mwaka mzima, ngano vile vile inaweza kukaa mwaka mzima. Mtama sina hakika kukaa mwaka mzima bila kuharibika, mtama inawezekana, lakini sina hakika sana. Lakini ngano na mpunga naona vinakaa, hasa kama kabla havijatolewa mapumba na kukobolewa, vinaweza kukaa zaidi. Maharage na kunde kwa mwaka mmoja kukaa bila kuharibika, taabu kubwa sana. Tende inakaa hata miaka 3 4. Kwa hivyo iddikhar ma'tiadi aljinsi aidan, pamoja na kuungana kwa jinsia vile vile iwe ni kitu kimoja. Kwa hivyo utaona wanazuoni wanakuja kupishana kwenye chanzo cha kitu, kwamba sheria hii chanzo chake ni nini. Wengine wanasema chakula kikuu na kuwekwa akiba, wengine wanasema ni chakula tu cha kawaida na kuwekwa akiba, wengine hili, wengine lile, wengine hili, wengine lile. Na katika kutofautiana kwenye chanzo ndio mnatofautiana sasa katika kuitanua ile sheria kwenye matumizi. Tukua mfano, Mtume sallallahu alayhi wasallam amenukuliwa akisali kavaa viatu khufaini. Sasa tunaangalia zile buti mbili, muhimu ni kustiri tu mguu au muhimu ni kustiri mguu pamoja na uwezo wa kutembea nacho kile kiatu? Manake buti inastiri mguu na unatembea nayo, soksi inastiri mguu lakini hutembei nayo. Hasa je, ikiwa Mtume alisalia buti, itafaa kusalia soksi? Kwani buti na soksi ni kitu kimoja au ni vitu tofauti? Kuna mfanano kweli kwamba soksi inavaliwa mguuni na buti inavaliwa mguuni, lakini buti inaweza ikamfanya mtu akaenda chooni akarudi akaenda huko na kule. Soksi unaweza kwenda nayo chooni alafu ukarudi. Buti inapita kwenye miba, soksi inapita kwenye miba. Sasa vinafanana kweli buti na soksi? Hatukatai mtu anaweza kusalia soksi ikiwa kashati ya udhu, lakini na miguu kaikosha, alafu akaja akavaa soksi zake, si tatizo. Lakini kuvaa soksi halafu akapangusa juu ya soksi badala ya kukosha mguu wake, hati dalili. Kwani wakati wa Mtume salamu ilikuwepo soksi? Si palikuwa pana buti? Na je, buti inalingana na soksi? Hata kama italingana, sitakuwa umetumia kiasi, na we kiasi ukitaki. Sasa huku unakataa, huku unakubali, huku unakemea, huku unatekeleza, unafanya nini? Hatukuelewi. Ndio huyo nini anayefanya mambo hayo yote? Huyo hapa bwana, usio sio huyo. Wakaambia weke silence, hawasikii. Yule kule ndo matatizo yake. Pitisha chini kwa chini, tunakwenda live bwana, wanatuharibia namna hii. Tutakurudisha kwenu wewe. Tumeelewana mpaka hapo eh? Tunakuja hujjiyatul qiyas, uhoja wa qiyasi. Je, hii qiyasi ni hoja katika kutengeneza sheria ya Islam au si hoja? Hunaka tijahani, iko mielekeo miwili mashuhurani, ambayo ni mashuhuri fi hujjiyati alqiyasi, katika uhoja wa qiyasi. Ittijahul jamhur, mwelekeo walio wengi katika wanazuoni wa sheria ya Kiislamu, wa huwa anna alqiyasa hujjatun shar'iyya, kwamba qiyasi ni hoja ya kisheria fi nitaqi alahkami alamaliya, katika nyanja za hukumu za vitendo, sio hukumu za itikadi. Hukumu za nini? Za vitendo. Kwenye mambo ya itikadi hakuna qiyasi, huko kuna hoja tu za moja kwa moja, lakini kwenye vitendo ambayo ndio hii sheria inayotuhukumu katika maisha yetu yote. Wa aslun min usuli sharia, na ni msingi miongoni mwa misingi ya sheria au shina miongoni mwa mashina ya sheria ya Kiislamu. Yati fil martabati rabi'ati, inakuja katika daraja la nne, Min alhujaji shar'iyya, katika hoja za kisheria. Kwanza ije Qur'an, halafu ije sunna au mwendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, halafu ije ijma'i, makubaliano wanazuoni, halafu ndo nakuja nini? Kiasi, ambayo ni ya ngapi? Ya nne. Kwa hivyo ya kwanza Qur'ani, ya pili sunna, yani mwendo wa Mtume, ya tatu ijma'i, makubaliano wanazuoni, ya nne nini? Kiasi. Ndio hii hapa. Huo ndo mtazamo wa wanazuoni walio wengi. Wa haulai, na wanazuoni hawa, hum muthbitul qiyas, ndio wanaokithibitisha hichi kiasi wakakikubali. Tumefahamiana vizuri hapo? Adhana tayari? Baada ya dakika tatu. Haya, watijahu an-Nadham al-Mu'tazili, na huko mwelekeo wa bwana Nadham ambaye ni Mu'tazila. Dhehebu lake sasa hivi duniani halina wafuasi wanaoeleweka, limekuwa ni jambo la baadhi ya watu kulikamata na wengine kuliacha. Lakini zamani ilikuwepo kundi la watu hao ambao hao wanaitanguliza akili katika ujenzi wa sheria ya Kiislamu kabla ya Qur'an. Wanasema akili kwanza, Qur'ani baadaye. Wana mambo yao mengi ambayo tukiyaeleza hapa yataonesha tofauti kubwa baina yetu sisi na wao. Washiatu, na mashia vile vile mtazamo ni huu. Washiati na mashia mtazamo wao ndio huo wa kusema kiasi sio hoja. Al-Imamia, hasa wale mashia wanaofuata maimamu 12. Wadhahiria, na watu wanaochukua mambo juu juu, ahludhahiri, ambao nao kundi lao lilikuwepo likapotea, hawataki mambo ya kiasi, tutakuja kuwaona kina Ibn al-Hazm al-Andalusi na wengine na Daudi Dhahiri, hawa wanachukua mambo juu juu tu. Inaonekana sasa na hawa waliokuja sasa masoksi wameingia katika dhahiria, sijui kwa kujijua au kwa kutokujijua, lakini ukitazama zile hoja zao utaona zinafanana na wale wanaochukua mambo juu juu, ndani hawataki kwenda kuyatizama vizuri mambo. Anna alqiyasa, wanasema kwamba kiasi laisa hujjatan shar'iyya, sio hoja ya kisheria ala alahkami, ya hukumu zote. Wa haulai, na watu hawa ndio wanaoitwa hum nufatul qiyasi, ndio wapinga nini? Wapinga kiasi. Haya, tushuke. Adillatul jamhur, hoja za walio wengi. Muthbitil qiyasi, wenye kuthibitisha kiasi. Napendekeza ufungue mabano kabla ya mimu ya muthbiti na uyafunge baada ya vidoto viwili baada ya kiasi. Muthbitil qiyasi ndio hao hao adillatul jamhur. Kwa hivyo itakuwa liwemo ndani ya mabano hilo muthbitil qiyasi, linawatafsiri tu wale jamhuri ni ya nani. Adillatul jamhur, hoja za walio wengi ambao ni nani? Ndio muthbitil qiyasi, wanaokikubali nini? Qiyasi, wanaokithibitisha qiyasi ndio jamhur. Wanaopinga qiyasi si jamhur, sio walio wengi, ndio wale aliowataja kule kina an-Nadhamu al-Mu'tazili wa Shia wal Imamia wa Dhahiria na masoksi wamejichomeka. Istadalla al-jamhuru, wamejenga hoja walio wengi, ala hujjiyati al-qiyasi, juu ya kwamba qiyasi ni hoja, biadillatin arbaa, kwa hoja nne. Hii min al-Quran, kutoka kwenye Qurani, wa sunna, na mwendo wa Mtume sallam, walijmai, na makubaliano na zuoni, wal ma'qul, na jambo linaloingia akilini, yani hoja za kiakili. Akili umeiweka mwisho, kwanza umetanguliza Qur'an, halafu sunna za Mtume, halafu makubaliano na zuoni, halafu ndio hoja za kiakili. Kwa sababu binadamu tunatofautiana kwenye akili, wengine wana nyingi, wengine wana kidogo, wengine wana nzima, wengine wana mbovu. Tumefahamiana vizuri hapo? Na mwenye akili mbovu anaweza kuwa msomi mzuri, alafu akili yake ikaharibika umo ndani ya usomi, akawa na akili mbovu. Na kuna mtu hajasoma chochote, lakini akawa na akili nzuri. Yote yanawezekana. Kwa hivyo kwenye akili huku kuna neema ya Mwenyezi Mungu nyingine inafanya kazi. Kwa hivyo wameiweka chini. Ama al-Quran, ama kwa upande wa Qurani, na leo tutaangalia hilo tu kwa mujibu wa muda wetu. Tutaangalia hilo, hatutaangalia kwenye sunna wala ijma'i wala maaqul. Hiyo itakuwa katika darasa ifuatayo inshallah. Ama al-Quran, ama katika Qurani, fafihi ayatun kathira, ziko aya nyingi ndani ya Qurani, tadullu ala hujjiyati al-qiyasi, zinazoonesha uhoja wa qiyasi, kwamba qiyasi nayo ni hoja katika sheria. Tutumie mlinganisho. Minha, ikiwemo kauluhu ta'ala, kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema fa'tabiru ya ulil absar, basi zingatieni enyi watu wa busara au watu wa maono, mnaoyaona mambo, wenye busara fanyeni mazingatio. Sasa mazingatio yanafanywa kwa njia gani? Kulinganisha jambo kwa jambo jingine ndo kuzingatia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anataka tutumie kiasi. Anaifafanua, anasema Suratul Hashr hiyo, anasema ai baada an akhbara Allahu ta'ala Baada ya Mwenyezi Mungu kutoa habari amma halla, kwa aliyotokea biyahudi Bani Nadhir, kwa Mayahudi wa Bani Nadhir, jazaa kufrihim, malipo ya ukafiri wao, wa idhaihim, na kumudhi kwao, lirasulillahi, mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, walmu'minina, waumini, yakawakuta yaliwakuta. Qala ta'ala fa'tabiru, basi zingatieni, aifaqisu anfusakum bihim, kwa maana zikisieni nafsi zenu kwao, waalamu, najueni, anama yajri ala almathili, kwamba yanayotokea kwa anayefanana, yajri ala mathilihi, yatatokea kwa anayefanana na yeye. Falakum iqabu mumathilun, basi na nyinyi mtapata adhabu inayofanana, liannakum fa'altum mithla fi'lihim, ikiwa nyinyi mtafanya kama watakavyofanya wao. Kwa hivyo zingatio ni kulinganisha na kulinganisha ni kiasi. Wa minha, na ikiwemo qauluhu ta'ala, kauli ya Mwenyezi Mungu aliposema, fa in tanaza'tum fi shay'in, ikiwa mtazozana katika jambo lolote lile, farudduhu ila Allahi war rasuli, lirudisheni kwa Mwenyezi Mungu na mtume. Suratu Nisai kwa aya zilizotajwa hapo. Wa ilhaqu, na kuunganisha, ma la nassa fihi ala almansusi alayhi, kwa lile ambalo halijatajiwa sheria, kwa lile ambalo limetajiwa sheria, litasawihima, kwa kuwa yako sawa sawa hayo mawili, fi illati alhukmi, katika chanzo cha hukumu. Hiyo ndio raddun ila Allahi war rasuli, ndio kulirudisha kwa Mwenyezi Mungu na mtume. Maana mtume kishakufa na Mwenyezi Mungu hasemi na sisi moja kwa moja. Sasa tunayarudisha vipi mambo ila kwa njia ya mlinganisho? Wa huwa maana alqiyasi, na hiyo ndio maana ya neno kiasi. Pigia mstari neno maana upate kuzingatia. Hiyo ndio maana ya kiasi. Wa minha, ikiwemo qauluhu subhanahu, kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema, qul yuhyiha alladhi anshaha awwala marra. Tumesema aya hii inanukuliwa kwamba mmoja katika makafiri alikuwa anatembea na farasi wake, akapita mahala akakuta mfupa wa mnyama umemong'onyoka kabisa, alishakufa na umekuwa kama unga unga, kama chokaa. Akakamata tonge katika ule unga alafu akaupuliza ukasambaa wote. Akasema kwa jeuri mbele za watu, man yuhyi al'idhama wa hiya ramim, nani atakayeupa uhai mfupa huu na hali ya kuwa umeshakuwa unga unga kama chokaa. Wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqahu, akatupigia sisi mfano akasahau kuwa yeye ameumbwa. Qala man yuhyi al'idhama wa hiya ramim, akasema kwa kejeli, nani atakayeupa uhai mfupa huu ambao tayari umeshakuwa unga unga? Qurani inamwambia Mtume sallam, qul, sema umjibu, yuhyiha, atakayeupa uhai mfupa huo, alladhi, ni yule ambaye anshaaha, aliuanzisha, awala mara, mara ya kwanza, hata huo unga haukuwepo. Kwa hivyo pana kiasi hapa vile vile katika ujenzi wa hoja. Fa inna Allah ta'ala takriban, kwani Mwenyezi Mungu kwa kusogeza maana, qarraba almaana liuqulina, kaisogeza maana kwenye akili zetu. Faqasa, akafanya kipimo, iadat almakhluqati, kurudisha vilivyoumbwa, baada fanaiha, baada ya kutoweka kwake, ala bad'i khalqiha awwala marra, kwa kule kuanza kuvitengeneza kwa mara ya kwanza. Sema kama aliweza kukitengeneza kwa mara ya kwanza, kukirudisha hashindi. Ni kama vile mtu kaja mpaka nyumbani kwako, alafu unaambia utarudi vipi? Sasa uniulize nimefika vipi hapa kwako, tena unaniuliza nitarudi vipi, wakati njia ya kuja ilikuwa ndio ngumu, kwamba sijui na mmefika, tena kurudi kutanishindaje? Tumefahamiana? Haya, lianna man qadara ala albad'i, kwa sababu aliyeweza kuanzisha jambo, qadirun ala liada, anaweza kulirudisha, walba'th, na kulifufua, maratan ukhra, mara nyingine, bal huwa ahwanu alayhi, bali la kurudisha ndio jepesi zaidi kuliko lile la kuanzisha, kwa sababu la kuanzisha ilikuwa hapana kitu, la kurudisha pana kitu, atachukulia kile kile kurudishia tena. Wa hadha qiyasun, na hii ndio nini? Qiyas. Tufike hapa kwa leo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.